Kibongobongo tuna mastaa wengi na tuna mastaa kutoka kwenye tasnia tofauti tofauti. Tuna mastaa kutoka kwenye tasnia ya burudani. Hapa nazungumzia wanamuziki. Tuna mastaa kutoka tasnia ya filamu, anazungumzia waigizaji wa filamu, tamthilia na movie tofauti tofauti. Lakini tuna mastaa wengi na kila mmoja amekuwa na chaguo lake kwenye kile ambacho anavutiwa zaidi kwa huyo star ambaye yeye mwenyewe amekuwa akimpenda na kumfuatilia kila siku. Namba ya mastaa inazidi kuongezeka na kila mmoja amekuwa na mapenzi binafsi. Wewe pia una nafasi ya kuniambia hapo kwenye uwanja wa comment, ni star gani anakukosha sana na maisha ambayo amekuwa akiyaishi kila siku. Niandikie hapo, ningependa kufahamu pia na ni namna gani unavutiwa na hayo maisha yake. Huyo hapa ni star wa filamu nchini ambaye ameamua kuonyesha mapenzi ya dhati na maisha ambayo anaishi msanii mwenzake wa kuigiza. Hapa namzungumzia Ray Kigosi. Ray bana ana mvutia sana SHAMSHA FORD kutokana na namna ambavyo anaishi maisha yake, na hii imepelekea SHAMSHA FORD kuandika ujumbe huu kumhusu Ray Kigosi kwenye ukurasa wake wa Instagram. SHAMSHA FORD amepost picha yake binafsi na ameisindikiza na ujumbe ambao umemlenga Ray pia moja kwa moja. Ujumbe huo unasomeka hivi, namnukuu SHAMSHA FORD: maisha ni watu, lakini pia watu hao hao wakikuzoea sana ndio mwanzo wa mazoea ya kijinga, kukujua sana na mwisho wa siku kukuvunjia heshima, cause umempa nafasi ya kukujua sana. Tuongee, tucheke, ila mipaka ni muhimu. Kibongobongo mimi napenda sana anavyoishi kaka yangu Ray Kigosi, yaani humvai ovyo ovyo kutokana na mipaka aliyoiweka. Mwisho kunukuu. Na hii ndiyo caption ambayo ameiandika SHAMSHA FORD kumuhusu Ray Kigosi, na inaonekana anavutiwa sana au lifestyle ya Ray Kigosi inamkosha sana dada yetu. Nimekwambia hapo mwanzo kwamba hata wewe pia kuna star ambaye unakoshwa sana na maisha yake. Ni nafasi nzuri pia kuniandikia hapo kwenye uwanja wa comment ni star gani anafanya hivyo kwako na unavutiwa na nini hasa kwenye maisha yake ambayo amekuwa akiishi kila siku. Una nafasi hiyo nzuri, lakini hivi ndivyo ambavyo SHAMSHA FORD kwa upande wake yeye ameonekana kukoshwa na lifestyle ya Ray mpaka kushare na mashabiki kuhusiana na mchongo huu hapo. Naamini mashabiki wamekuwa na nafasi ya kuandika maoni yao kwenye uwanja wa comment wa posti hii hapa ya SHAMSHA FORD, lakini una nafasi ya kuniandikia hapa kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Asante za nguvu ziende kwa DSTV. Wanakuambia hii ni Septemba ya zigo kama lote. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari, na kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo sasa hivi. Hakikisha umesubscribe ili kuweza kupata notification. Turn on notification, kila habari mpya itakwenda kufikia popote pale ambapo unakuwa. Endelea kutufuatilia.